Tapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeataka.
Marebo, swali nitakalo kuuliza linahitaji majibu na wala sio maelezo.
Swali gani?
Unamfahamu vipi Sonia? Na je, hapo awali mlishawahi kuwa na mahusiano au la?
Kwani mwenyewe anasemaje?
Marebo, nimekuuliza wewe, nahitaji unijibu wewe, sikumuuliza yeye.
Sijawahi kuwa mahusiano na Sonia. Na wala sijawahi kumtamani hata siku moja. Toka nitambulishe kwa shemeji yangu, basi nimekuwa nikimheshimu sana. Hata yeye analifahamu hilo.
Una uhakika?
Ndio.
My young bro, I'm so sorry. Unajua mazingira ambayo ninayoyaona ndio yanafanya niamini kile ambacho nakihisi. Kwa hiyo sikukuuliza kwa ubaya wala kwa ugomvi, ila kama kuna chochote ambacho kinaendelea nilikuwa nahitaji uniambie ili niweze kukitatua. Sio kwa ubaya kabisa.
Nikuondoe shaka bro. Mimi namheshimu sana Sonia kama shemeji yangu. Hivyo muoe tu.
Nahisi nitakuwa nimemkwaza sana Sonia kwa hiki ambacho nilichokuwa namuhisi kwamba anadate na shemeji yake, alafu sio kweli. Unajua sometimes wivu tena. Lakini okay, anyway, I think kila kitu kitakaa sawa. Ngoja nikazungumza naye.
Nenda tukaongea naye ataisha.
Whatever, haina shida.
Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeataka we Sonia, Sonia, zimevunjika.
Halo, maja baby. Chukua maskari wai nyumbani kwa chakula. Kaboma yuko ndani. Mwai sasa hivi maana hajiwezi. Hakikisha kwa haraka maana ataondoka, sawa? Sawa sawa.
Kwa nini unamfanyia kaka mabaya yoyote?
Mabaya gani namfanyia? Kibaya kipi ulichosikia?
Matulanga, hivi ushawahi kujiuliza kwa nini katika mbio za simba na swala mara nyingi swala huibuka mshindi?
Hapana.
Kipindi simba ukimbiza chakula, basi tambua swala ukimbiza maisha yake. Najua yote mnayotaka kumfanyia kaka, lakini niwahakikishie katika hili hautaweza kufanikiwa, na nakuahidi suni tu ukweli utawekwa bayana.
Sonia. Sonia. Sonia.
Saa 6 saizi umekuja kulala huku. Unashindwa kulala ndani kweli?
Nimeamua tu kulala hapa ili amani iendelee.
Sonia, unajua maswali niliyokuwa nakuuliza kuhusiana na Marebo yalikuwa yanahitaji majibu na wala sio kwa ubaya. Kuna situation ambazo zinatokea kati yako na Marebo, mimi zinaniumiza sana. Zinanifanya nifikirie vitu vingine, hususan watu wakiwa wanazungumza huko nje. Inaniletea picha mbovu sana, ndio maana nikawa nimekuuliza.
Nimeshakwambia simfahamu Marebo. Marebo nimekuja kumjulia hapa kwako. Kwa nini hutaki kunielewa ninachokwambia?
Unajua kuna muda inatakiwa tukubali kuzungumza ukweli, hata kama tutaumiza mioyo yetu. Uongo unaweza kukupa furaha ya muda mfupi na kukusababishia matatizo makubwa sana pindi tu ukweli utakapokuja kuchukua nafasi yake. Lakini samahani kama nimekosea kukuuliza habari za Marebo. Nisamehe. Twende ndani tukapumzike.
Una uhakika tukienda ndani hutomzungumzia tena Marebo?
Sitomzungumzia.
Natamani waone nayopitia mangapi, oh, wajue. Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi. Oh, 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 oh. Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeatakawi Sonia, Sonia.
Anet, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Mkango, I'm sorry mpenzi wangu. Najua nimekukosea sana na ndio maana nimekuja kwako kuomba radhi.
Umekuja kuniomba radhi? Anet, umenikosea. Anet, nilikupenda. Sikuwahi kupenda mwanamke mwingine yoyote kama nilivyokupenda wewe. Lakini ukashindwa kuheshimu hisia zangu. Ukaamua kulitupa penzi langu, ukaamua kuniumiza. Nikakufumania Anet tena kipindi ambacho cha maandalizi ya ndoa yetu, mpenzi wangu. Kweli ikafikia hatua nikapata mpaka uchizi. Umeshindwa kunielewa kwamba mimi nilikuwa nakupenda, si ndio?
Tambua mimi ni binadamu na hakuna binadamu ambaye alokamilika, na ndio maana nimekuja kwako kuomba msamaha. Nisamee Mkango, nakupenda sana mpenzi wangu.
Hukunipenda Anet. Hukunipenda, hukunipenda hata kidogo. Ilikuwa ni dhamira yako kuniumiza.
Hapana Mkango, usilie please, nakuomba usilie mpenzi wangu, naomba unisamee kipenzi changu.
Moyo wangu unachoma.
Basi basi baba, basi basi, usilie, usilie, nakupenda. Mkango, huyu ni nani?
Huyu anaitwa Sonia. Ndo mwanamke ninayempenda na ndo mwanamke ninaishi naye kwa sasa. Naomba utoke mara moja, toka. Naam. Sonia. Sonia.
Mkango, kwa hiyo umeamua kuchukua mwanamke na kumleta humu ndani, si ndio?
Shenzi mkubwa wewe. Wewe umekuja kuniharibia mahusiano yangu, si ndio? Wewe umeweza kuniumiza na kunisaliti ukaniacha peke yangu. Leo hii niko na mtu unakuja tena kuniharibia mahusiano yangu. Sonia. Sonia.
Sonia. Sonia. Anet, umedhamiria. Umedhamiria, si ndio? Sitaki kukuona. Anet, unaniharibia mahusiano yangu. Nitakuua wewe, wewe, wewe.
Mkango unaniumiza.
Nitakuua Anet. Toka nyumbani kwangu.
Nisikilize basi Mkango, mbona unaniumiza sasa?
Nakuumiza na naweza nikakuua muda wowote. Sawa sawa, toka, ondoka. Toka.
Mkango unaniumiza baby.
Toka, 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 ondoka. Toka, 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 toka. Toka. Toka, toka, twende, sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Pole sana, ila kwenye kila baya kuna zuri la kujifunza. Hivyo inabidi upambane sana na usipende kuendelea kutegemea binadamu. Kama waliweza kumsulubisha Yesu Kristo, wewe ni nani? Inabidi upambane uwe na kwako, uanze kujitegemea mwenyewe.
Oh. Sawa. Mimi nafikiri nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Pambana sana. Ukomi?
Mimi siko sawa. Ngoja nikajaribu bahati yangu. Hai, mambo mrembo.
Poa.
Samahani, naweza nikajumuika pamoja na wewe?
Karibu.
Thank you. Unaonekana una mawazo sana. Nini shida?
Nimefumania mpenzi wangu.
Oh, pole sana. Hata mimi alishia kunikuta haya. Mpango wako ni upi sasa?
Sijafikiria chochote kwa sasa, ila natafakari nini nifanye juu ya hicho alichokifanya.
Okay. By the way, naitwa RK. Naweza pia nikakupa furaha katika hiki kipindi ambacho unafikiria kuhusu mwenza wako.
Una maana gani kuongea hivyo?
Unajua tunatakiwa kuzitengeneza furaha kipindi ambacho majonzi yanatutawala. Na njia pekee ya kushinda hilo basi ni kuto kuzishirikisha hisia wakati wa kufanya maamuzi. Kwa sababu unajua hisia inaweza ikaulazimisha moyo kukata sehemu yenye maumivu. So usiwaze sana bwana. Let's vibe.
Hata mimi sijui Sonia ameelekea wapi, ila ninachojua Mkango anafanya jitihada za kumtafuta.
Au amegombana na Mkango unanificha Marebo?
Sifahamu chochote katika hilo.
Anyways, tusubiri kukuche. Then kama hatutapata taarifa yoyote, itabidi kesho tuende kituoni kutoa taarifa. Na hapa nina nusu saa tu ya kumsubiri Mkango. Kama asipofika mimi naondoka zangu.
Basi sawa, ukitaka kuondoka utaniambia.
Tu mlango uko wazi. Ah. Karibu sana. Nilikusubiri sana, ulisema kwamba utakuja nikaona kimya.
Ndio maana ndio niondoke. Ila nimekuja, tunaweza tukaongea.
Okay. Wewe ulikuwa unataka kuniambia jambo gani siku ile?
Kuna vitu vinaendelea katika maisha yangu sasa hivi vinanifanya nisiwe sawa kabisa.
Kitu gani?
Mapenzi.
Mapenzi yamefanya nini?
Bila shaka nisha kukueleza kuhusu Sonia.
Yule ulisema kwamba umemsomesha? Ah. Namkumbuka japo sikuweza kufanikiwa kuiona sura yake.
Yeah, ndio yule. Anaitwa Sonia. Lakini hawezi amini. Anataka kuolewa na Mkango.
Mkango? Yule aliyekusaidia kipindi kile na matatizo?
Huyo huyo. Na ndo Mkango huyo ambaye kwa sasa anaishi naye nyumbani kwake.
Imekuwaje Sonia na kutenda kiasi hicho?
Baraka inauma. Inauma sana. Halafu mbaya zaidi, mimi hata sijamkosea kitu chochote kile. Hata kumkwaza sijawahi Sonia. Na kitu kingine ambacho inabidi ukijue, wapo kwenye hatua za mwisho za kufunga ndoa.
Aisee, pole sana rafiki yangu. Aisee, pole sana. Hapa mzee inabidi tutafute hela. Si unakumbuka nilichofanyiwa na shemeji yako? Ila sema utofauti wangu mimi na wewe, mimi nimeshajiandaa na matokeo yoyote katika mahusiano yangu. Kwa hiyo siwezi kuumia. Umeona kwa mfano leo niko hapa. Jana nilienda zangu baa kwenda ku refresh. Nikakutana na mdada na yeye kumbe ameshatendwa na mpenzi wake huko. Kwa hiyo tukaungana pamoja kwa ajili ya kupeana raha. Ndio kama hivi tuko hapa. Tukishamaliza kila mtu na mambo yake. Kwisha.
Hapo kwenye utofauti wetu upo sahihi sana. Kwa sababu mimi sitaki raha tu, bali mimi nataka furaha ya kudumu RK.
Sasa hapo ndo unapokosea rafiki yangu. Sasa hivi jambo la msingi ni kutafuta pesa kwanza. Hizo furaha tutazipata baadaye. Unatafuta furaha wakati hauna hela?
Kwa hiyo wewe unamaanisha niachane na Sonia?
Yeah, achana naye. Tena ikibidi tafuta mwanamke mwingine.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone